Mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, na kukaribisha kwa maamkizi yaliyo mema kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Je, Tunawakumbuka? Unamkumbuka Dr. Bilal Nicolas Miromo? Kwa nini leo An-Nuur tumeamua kumkumbuka? Ungana nasi moja kwa moja mpenzi mtazamaji wetu ili tukujue kwa nini hasa leo tumemweka katika kipindi chetu adhimu cha kuwakumbuka.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i mursalin wa ala ahlihi wa ashabihi ajmain. Thumma alhamdulillahi wada wa sallallahu ala nabii wa ba'da, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake awalan ya kujalia mimi kuwa katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naitwa Dr. Bilal Ibn Nicolas Miromo, ni mzaliwa wa Mahenge, Mtimbira, mkoa wa Morogoro, mzaliwa mwaka 1956. Muda wote wa utoto wangu nilikuwa nikisoma katika shule za missionary zilikuwa zikiitwa RC Lower Primary School Mtimbira, kisha nikaelekea Mahenge na sehemu nyingine kwa ajili ya kuchukua elimu ya juu. Awali ya yote haya nilikuwa natamani sana kuwa padri zama hizo. Sasa nikafanikiwa kuwa mtumishi wa Bwana, lakini hapa hapo nilipenda mno kazi ya udaktari. Kusomea udaktari hasa baada ya kuona kwamba upande wa kina mama mimi walikuwa hasa wakinisaidia sana. Nikawa daktari wa kina mama na hatimaye nikaenda nje kusoma, kwani nikaenda Athens, Ugiriki, nikaenda Uingereza, chukua shahada zangu, nikawa katika hospitali za missionaries mkoa wa Morogoro. Baada ya hapo nikahamia Dar es Salaam, ndio nikawa msaidizi kwa kiongozi wa juu. Lakini kufanya jongo wa kazi mwaka 1995 mwezi wa tatu katika fungo la Ramadhani, mwezi kama huu ni kama kumi hili la Magfira, mimi nilisilimu katika msikiti mmoja wa Masjid Rahma Argentina Manzese, kwa mapenzi yangu mwenyewe, sababu nilipenda Uislamu. Na kwa nini nilipenda Uislamu? Kwa sababu mambo mengi nilikuwa nikahitaji kuyafanya, lakini upande nilipokuwa huko haikuwezekana. Moja, mimi nimezaliwa na nina haki kuzaa kama Mungu akajalia mapenzi haya, na kweli amejaliwa. Kwa hiyo nikaoa mwanamke, nikapata na watoto. Kisha tena kwa mke mwingine wa pili, ambapo sasa baada ya sasa kuacha katika dini hiyo Kristo, katika dini ya Uislamu, nikamoa Bi Hadija Tadeus Shio. Yeye kwake ni Kibosho. Kipindi na yeye alikuwa nurse midwife General Hospital Dodoma. Sasa katika maisha yangu ndio mwanzo nilipokuwa nimesilimu, matatizo ya sasa yameanza hapo. Kwanza kabisa kwa mke wangu, ambapo yeye kwao kule Kibosho, mama yake amemuuguza akiwa mgonjwa. Sasa alitaka eneo lile arithi na kule akampa hati ya kurithi eneo la kule Maringeni Kibosho, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi vijijini. Sasa katika utaratibu wa Kichaga wenzetu kule, kwa mwanamke yeye harithi ardhi au mali. Sasa kwa sababu mama yake alimrithisha na hatimiliki pale nyumba anayo ya ile eneo, nilimshauri kwanza tusijenge, akisema hapana, pale kwake itoke biography katika maisha yake, na ni na busara kujenga pale mamake alikuwa akiishi, na amempa kwani kwa ridhaa nzuri tu. Sasa ndugu zake, lakini ndio kaanza matatizo, yaani kaka ndugu zake wa tumbo moja wadogo zake, na ukishirikana na ukoo wa Mwacha ambapo ni kwa upande wa mama yake, wakasema pale bora kwa sababu angekuwa ameacha asimiliki eneo lile. Moja, yeye kwanza mtoto wa kike. Pili, amezaliwa na mtu ameolewa na mtu wa kabila nyingine. Lakini mimi nilihisi kwamba pengine kwa sababu sisi tu upande wa kidini. Sasa hili tuliache tuje katika mada yetu upande huu wa kurithi mali kwa taratibu za Kichaga. Basi tumeanza kujenga vizuri ili tujue kwamba kipi ambacho kimepungua tuweze kuongeza. Sasa ndio ugomvi ukaanza, ndugu zake kudai eneo lile kwamba pale aondoke, alafu wapewe wale wengine. Sasa hapa ndio kaanza matatizo, kwanza kawekewa maiti. Bahati nzuri aliyokuwa RPC Mohamed Chief ni marehemu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, Na mzee Saidi Kalembo alikuwa ndio kaimu mkoa, alikuwa mkoa wa Tanga na kaimu mkoa wa Kilimanjaro. Walifika wote hapa kwenye eneo. Baada ya mazungumzo marefu, ikaonekana yote ni visa tu au ni matatizo ya ndugu zake ule kutaka eneo ile walihalalishe kwa kupitia kwamba sisi pale tumeua. Lakini ndugu wa marehemu vile vile wakasema kwamba hapana, huyu mzee tunamfahamu na huyu mwanamke tunawafahamu ni watu wazuri, msipende kuwapa shida kwa sababu ya dini yao. Pale wale viongozi wakakemea, wakaondoka.
Naam, mpenzi mtazamaji, hakika unataka kuendelea kumsikia Dr. Bilal. Yepi yaliyojiri baada ya kuepuka kisa cha kuwekewa maiti ili aonekane yeye na familia yake wameua. Dr. Bilal ana mazito anayotaka Watanzania wenzake na Waislamu kwa ujumla wayajue. Yote utayapata hapa hapa An-Nur Online TV, sauti ya Waislamu. Na kusihi mtazamaji wetu usiache kutazama kipindi hiki na vinginevyo vinavyopatikana hapa An-Nur Online TV. Mpaka wakati mwingine, assalam.